Nafasi hii kuwashukuru mno walioasisi wazo la kusanyiko hili na walioliandaa, haijalishi itikadi yao. Katika hao nimshukuru kipekee Mheshimiwa Balozi Dr. Wilbrod Slaa ambaye alinisaka huko jalalani kwetu Kisesa Magu ili nami nishiriki katika kusanyiko hili. Mheshimiwa Balozi, Mungu asikupungukie. Naomba pia nifafanue ushiriki wangu katika mkutano huu. Nilikubali kuwa hapa kwa dhana ya kwamba mkutano huu japo umeratibiwa na Chadema, lakini si mkutano wa hadhara wa Chadema. Ingelikuwa hivyo singelikuwepo hapa kwa sababu mbili muhimu sana. Ya kwanza ni kwamba ukitaka kuwa mwanasiasa mzuri katika chama cha siasa, sharti uwe tayari wakati fulani kuwa muongo. Sababu ya pili ni kwamba niliombwa na CCM wakati fulani nigombee ubunge Magu. Nilifunga kwa siku 7, Mungu anielekeze. Siku ya 6 nilipewa jibu, haukuwa ni mpango wake. Hivyo niko hapa kwa sababu ya maudhui ya mkutano huu, kujadili swala la bandari za Tanzania. Hivyo kama nitatamka kitu chochote hapa kilicho na mwelekeo wa kisiasa, ni mtazamo wangu binafsi, wala si wa chama chochote, hata kama unashabiana na chama chochote kile. Viongozi wa Chadema, kwa sababu mmefanya kosa kunikaribisha mimi nisiye muumini wa Chadema, nikisema yale ambayo hayatawapendeza mnisamehe. Pia siko hapa kumlaumu au kumlaani mtu yeyote au chama chochote, ila nitaeleza tu ninayoyafahamu na kuyaamini. Pia kwa kuwa fani yangu ni uhandisi, sina ufundi wa kuyapamba maneno wala ili kusudi ya wasisimue. Hivyo hotuba yangu itawaboa. Ikiwa hotuba yangu itawaboa, basi nyoosha mkono, na mkinyoosha mikono wengi, basi nitaacha. Niwape ruhusa pia wanachadema kunizomea nikiwakera. Nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana tena sana sana Mheshimiwa Rais wangu, mama yangu na dada yangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mabadiliko makubwa kuhusu uhuru wa kuzungumza waziwazi na hata kumkosoa na yeye kuwa mvumilivu na mtulivu kuwasikiliza hata punda kama mimi. Jambo hili tumelitamani miaka mingi sana. Ni nukuu tu kutoka kwenye hotuba yangu mbele ya Rais Benjamin Mkapa takriban miaka 20 iliyopita huko Mtwara kuhusu swala hili. Nilisema hivi, mwanzo wa kunukuu: Mheshimiwa Rais, kama Watanzania hatutakuwa na utamaduni wa kuzungumza matatizo yetu waziwazi bila aibu au kuogopa au unafiki, tutakuja kupata janga kubwa sana la kuchinjana. Hivyo tujenge utamaduni wa kuyazungumza matatizo yetu waziwazi. Kama mwenzako anakukera, basi mwambie mapema anakukera ili mrekebisha mambo. Haisaidii kuzunguka huko pembeni na kulalamika bila kujadili kero. Mwisho wa kunukuu. Baada ya hotuba hii, waziri wangu alimuomba Rais Mkapa anifukuze kazi, na Mungu alinilinda sana. Rais alijibu kwa neno moja tu, hapana. Hivyo japo amenitangulia mbele za haki, nimshukuru mno mno. Hivyo shime nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hassan ambaye anatekeleza sasa hamu ya Watanzania wote. Mungu ambariki. Niwashukuru pia watendaji wake kwa kuyazingatia maono ya rais kuhusu jambo hili, na ndiyo maana tuna kibali cha IGP kuwa na kikao hiki. Nawaomba sana Watanzania tuitumie fursa hii kujadili mambo yetu kwa manufaa ya nchi yetu, kwa kuheshimiana na kwa kuheshimu sheria zetu bila kuathiri uwazi. Nimshukuru pia mke wangu mzuri kuniruhusu kuja kwenye hadhara hii baada ya kumhakikishia kwamba chini ya utawala wa mama yetu Samia nitamkuta leo jioni nyumbani na si kwamba atakuja kunisalimia kesho Segerea. Nilipomwomba Mheshimiwa Balozi Slaa, Dr. Slaa nipe mada ambazo nizungumzie katika kusanyiko hili, alinipa uhuru kuzungumza lolote linaloweza kusaidia katika swala hili la jitihada za serikali kuleta maendeleo kupitia bandari zetu. Nilimuasa Mheshimiwa Balozi kwamba mimi nimestaafu takriban miaka 18 kutoka kwenye shughuli za bandari. Hivyo hata ufahamu wangu wa hali halisi ya bandari sasa umeliwa na kutu. Hata hivyo alinisihi sana nishiriki. Hivyo ukikuta nitakayozungumza ni pumba tupu, usilaumu mimi, umlaumu Balozi Slaa kwa kuniheshimu mno. Mkataba kati ya Tanzania na Dubai umezua mjadala mkubwa kwenye nyanja mbalimbali na kwenye majamvi mbalimbali. Michango mingi imejikita kwenye changamoto zilizoko kwenye mkataba huu na nyingi zimekuwa za kisheria. Mengi yamezungumzwa na hata nilipoombwa kuchangia kwenye kusanyiko hili nilijiona sina jipya. Aidha, swala hili tayari liko mahakamani na mahakama inalipa umuhimu wa juu sana ili kusudi nayo ifanye jukumu lake. Hivyo nianze kwa kusema kwamba kwenye hili sina mchango mpya wa maana, isipokuwa katika mijadala yote hii ulioniacha mdomo wazi ni ule wa bungeni. Nilikuwa kama mtu anayetazama kwenye runinga mchezo wa mpira, ingawa kwa kawaida mimi si mpenzi wa mpira. Timu moja ilikuwa na mtu mmoja tu na timu ya pili ilikuwa na wachezaji zaidi ya 200. Jezi ya hii timu ya mtu mmoja ilikuwa ina rangi za bendera ya Tanzania na jezi ya timu hii kubwa ilikuwa ina rangi za CCM. Refa yeye alikuwa amevaa jezi ya rangi ya joho la spika. Mchezo ulipopamba moto na yule mtu wa kwenye timu ya mtu mmoja aliposhika mpira akielekea kwenye goli la timu ya yenye jezi ya rangi ya CCM, ghafla refa akavua jezi yake ya rangi ya joho la spika, akabaki uchi kabisa.
Na haraka haraka akavaa jezi ya rangi ya CCM. Isitoshe akavaa glovu za ngumi lakini zikawa na misumari iliyotokeza. Mwisho akavaa buti kubwa na nzito ambazo pia zilikuwa na misumari kwenye unyayo. Filimbi yake ya urefa ilibaki mdomoni. Ghafla alichomoka mpaka akamkamata mchezaji wa timu ya mtu mmoja, akampiga ngumi kwa glovu za misumari na akambandika mateke kwa buti ya misumari kwenye unyayo. Yule mchezaji pekee kila alipojaribu kuinuka alipigwa tena na refa, na kila wakati refa aliangalia saa yake, na ulipoisha muda alipuliza kipenga chake kwa sauti kali sana, na akarudi na kuvaa tena jezi yake ya rangi ya joho ya spika. Hivyo kutokana na hayo niliyoyaona, nichukue nafasi hii kuipongeza hii timu ya mtu mmoja aliyekuwa amevaa jezi ya rangi ya Tanzania na aliyewatetea Watanzania wote, lakini akashambuliwa na timu hii nyingine na kujeruhiwa vibaya, hususan na refa mwenyewe. Aidha, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Watanzania wote wenye mapenzi na nchi hii kumwomba Mheshimiwa Balozi Dr. Willibrod Slaa afikishe salamu za shukurani za dhati kwa shujaa wetu huyu wa timu ya mtu mmoja, Mheshimiwa Halima Mdee. Mimi binafsi namtuza shilingi 100,000 hizi hapa Dr. Slaa, ukamkabidhi. Na kama kuna mwingine hapa anayetaka kumtuza, karibu kabidhi tuzo lako kwa Mheshimiwa Balozi Slaa. Aidha, japo mimi ni mhandisi tu, niwaombe Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho kilianzishwa kwa kitivo cha sheria, mkae mtunuku huyu shujaa wetu ambaye mpaka sasa ana shahada ya masters katika sheria, mtunuku shahada ya heshima ya PhD ya sheria. Kwa tathmini yangu anastahili sana kwa jinsi alivyotutetea pale bungeni kwa jambo hili la bandari. Aidha, kwa niaba ya Watanzania nilisihi bunge, acheni ushabiki bungeni wa Yanga na Simba, mtatuangamiza Watanzania. Zitazameni hoja kwa ubora wa punje zake na si kwa nani amezitoa. Pia kwa niaba ya Watanzania wenye mapenzi na nchi hii, ni msihi Spika wa Bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwamba huko bungeni afanye kazi ya refa asiye na upendeleo, lakini asiwe naye anaingia kiwanjani kuchezea timu ya CCM. Kwa spika kucheza timu ya CCM bungeni, Watanzania atatujengea chuki na CCM. Niliwaambia sina jipya kwa sababu yote haya mnayafahamu.